Nilikuwa nimeachisha tu nyonyo. Sasa kuenda nikakuja nikafeel vibaya tena, nikaenda nikamchukua, but yeye hakai Ukambani, anakaa Mombasa.
So ulitoka huko ukiwa na mimba?
Eh.
Haya, kutoka uzae umesema mtoto ako miaka ngapi?
Miaka 3 na miezi 2.
Ako na miaka 3 na miezi 2. Kutoka utoke huko hajaiona. Haya, baby daddy ashaiona mtoto wako?
Nilikuinbox juu nimekaa single karibu miezi 6 hivi, nataka mtu.
Umekaa single miezi 6?
Eh.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? So guys, I have been visited with a beautiful lady kutoka Kiambu County. Amekuja Nairobi maze, ako single anataka mtu na tukaamua tuchape na story tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Purity Museshi.
Purity Mu?
Museshi.
Purity Museshi. Acha tutumie tu Purity. Si ndio? Ehe, so Purity, hebu ambia watu maybe umetoka wapi?
Mi kwetu natoka Kakamega, but kikazi niko Kiambu.
Uko Kiambu kikazi. Ehe. So Purity, maybe uko na miaka ngapi?
Niko na 26 years.
Uko na 26 years. Uko na 26 years? Ehe. Purity ako 26 years. Umesema umetoka?
Kiambu.
Umetoka Kiambu. Ehe. So Purity, hebu ambia watu maybe utaongeza sauti kidogo kidogo. Hebu ambia watu maybe mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu nimekaa single karibu miezi 6 hivi, nataka mtu.
Umekaa single miezi 6?
Eh.
So maybe miezi 6 ulichapa ki heartbreak pahali ama
Eh, nilichapa ki heartbreak mahali.
Ile noma.
Kabisa kabisa.
So unataka mtu, si ndio? So Purity, maybe do you have a kid?
Yes.
Uko na mtoto ama watoto?
Kuna mtoto msichana, kuna miaka 3
Uko na mtoto msichana ako na miaka 3
na miezi 2.
Na miezi 2. Ehe. So Purity, hebu angalia pale kwa kamera, ambia watu maybe unataka mtu anakaa aje?
Mi nataka mtu mwenye ako na heshima, aniheshimu. Pia mi ni mheshimu, ambaye atanilea na mtoto wangu na kuwe na miaka kuanzia 28 kuenda juu.
Akuwe
35. Kufika 35.
So akuwa na 28 mpaka 35.
Eh.
Ehe. So umesema kikazi uko hapa nini?
Kiambu.
Kiambu.
Mm.
Ehe. Guys, maze kama uko hapo nje umeona umesikia venye Purity amesema anataka mtu maze. Kama umeona Purity ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze nimeona Purity ameweza, ni connect na yeye. Nitacheza kama mimi. So Purity huwa tunaulizanga hivi maybe nani, do you communicate maybe na baby daddy?
Hapana.
Amuongei?
Hatuongei.
Na anasaidia mtoto maybe?
Tangu nitoke huko nikiwa na mimba, sijawahi rudiana na yeye hata.
So ulitoka huko ukiwa na mimba?
Eh.
Haya, kutoka uzae umesema mtoto ako miaka ngapi?
Miaka 3 na miezi 2.
Ako na miaka 3 na miezi 2. Kutoka utoke huko hajaiona. Haya, baby daddy ashaiona mtoto wako?
Kuna wakati mamangu alikufa, akakuja, nilimpelekea kwao Ukambani, nikarudi Nairobi. So kuja Nairobi nikaona alikuwa bado nilikuwa nimeachisha tu nyonyo. Sasa kuenda nikakuja nikafeel vibaya tena, nikaenda nikamchukua, but yeye hakai Ukambani, anakaa Mombasa.
Anakaa Mombasa.
Nilienda tu kupelekea mamake Ukambani, kurudi nikakaa kidogo, nikaenda tena nikambeba. Sasa nikarudisha kwetu kwa dadangu.
Sasa mtoto saizi anakaa na dadako.
Mm.
Ehe. Guys maze, nimewapea namba maze. Kama umeona nini Purity ameweza, inbox hapo WhatsApp maze uniambie unataka Purity nita connect na yeye. So maybe unataka jo Kiambu uko kazi ya mtu ama ni kazi yako maybe?
Ya mtu, si yangu.
Oh, kazi ya mtu.
Mm.
Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe maze. Kama ni Facebook, follow follow. Kama ni Instagram na TikTok, search Sentava Show. Eh? Ama namna gani? So maybe any last word?
Sina la kusema tu. Sina.
Hauna la kusema.
Mm.
Ehe. Thanks for watching maze. Tunawapenda sana.